Wakuu wa shule zote mbili, Kambarage na Kambarage B, walimu, wazazi, wanafunzi, itifaki imezingatiwa. Naitwa Glory Anton, nafanya kazi shirika la Mtakatifu Justini. Shirika letu lipo Musoma na tumejikita katika malezi ya watoto wenye mahitaji maalum. Tunatoa elimu kwa watoto na mafunzo mbalimbali kama ufundi cherehani, useremala, kompyuta na vitu vingine, kwa sababu shirika letu bado linaendelea kukua. Shirika la Right to Play pamoja na St. Justin, sisi wote ni wadau wa elimu. Sisi kama watu wa mashirika tunakumbushana na jamii kwamba mtoto wa kike ana haki sawa ya kupata elimu na kutimiza malengo yake, kama kauli mbiu yetu inavyosema, mtoto wa kike anastahili kupata elimu na kutimiza malengo yake, jamii iwape kipaumbele. Kwa hiyo sisi tunapokuja kwenu nyinyi kama jamii, tunapitia njia ya michezo na tunawaomba mkawe mashahidi wazuri kwa wengine. Tunawaomba wazazi, tunaamini nyinyi ni wasikivu, na kwa kufika hapa tu tunafurahi na tunawaamini mtawaelimisha na wengine habari ya mtoto wa kike na umuhimu wa elimu. Tunawaamini sana na tunaomba mkatangaze huko na mkawaelimishe wengine wawatendee haki watoto wa kike.
Nianze kwa kulishukuru shirika la St. Justin kwa siku hii ya leo. Ni siku muhimu sana, siku ya maadhimisho yanayohusiana na swala la mtoto wa kike kupata elimu. Kauli mbiu yetu kwa siku ya leo kumpatia mtoto wa kike elimu, lakini jamii ihusike. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya leo ambayo ninaamini kila mmoja anayo furaha na amefurahi kweli. Michezo inajenga urafiki, inajenga afya bora. Ndugu wageni mlioko hapa pamoja na shirika la St. Justin, tunashukuru sana kwa kufika hapa na kujumuika na sisi. Siku ya leo ni muhimu sana, tumesikia mambo mbalimbali, tumewaona wasichana wakiigiza pia kuonyesha umuhimu wa elimu, na ninaamini kila mmoja amesikia mtoto wa kike anastahili kusoma, anastahili kupata elimu, anastahili kupewa haki zake. Wanajamii, wazazi na watu wengine wote wanapaswa kuelewa kwamba mtoto wa kike ana haki ya kupata elimu. Tunaliomba shirika la St. Justin, utaratibu huu ni mzuri sana na unaleta kumbukumbu kwamba kwa sababu let's say hawa wanaopata hii zawadi hawawezi kulisahau. Kile mnachokifanya kinahamasisha, lakini pia kinaibua vipaji mbalimbali.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru shirika ambalo limetuwezesha kuwepo hapa. Niwaombe sana muendelee kuwa pamoja nasi. Haya ambayo leo mmewezesha kuwepo hapa, nafikiri mmejaribu kuinua mahusiano kati yetu shule zote mbili, yaani Kambarage A na Kambarage B. Ni wazi kwamba michezo inaleta mahusiano mazuri, lakini pia michezo inaweza kusababisha wanafunzi pia wakafahamiana. Mimi niseme kwamba tuendelee kuwa na utamaduni huu huu kila siku.
Mimi kama mchungaji lakini pia kama mzazi nimepokea ujumbe. Karne hii lazima mtoto wa kike asome. Kwa kweli mtoto wa kike ni wa muhimu sana.
Mimi naitwa Mzee Ruhinda. Mtoto wa kike hapo nyuma alikuwa na majukumu mengi sana. Mtoto wa kike ni wa kwanza kuamka, ni wa mwisho. Uongo kweli? Lakini kutokana na hizi mashirika haya tunaenda mdogo mdogo. Sasa hivi tunatoka draw, si ndio eh? Mtoto wa kike apewe nafasi ya kujisomea ili atimize ndoto zake.
Naitwa Sabina Masagi Mwishauri, ni afisa elimu kata ya Stendi Kuu Serengeti. Napenda kuwashukuru shirika la Right to Play pamoja wakishirikiana na shirika la Santa Justini Ambao wamekuwa wadau wakubwa sana katika swala zima la elimu. Hakika tunawapongeza kwa namna ya pekee kabisa, namna jinsi wanavyojitoa kwa hali na mali ili kuweza kuiweka elimu katika viwango vya juu. Utakuta watoto wa kike ndio wanaoshika namba ya kwanza na ya pili. Kwa hili kwa kweli tunaishukuru hata jamii kwa namna ya pekee ambavyo kwa kiasi fulani na kwa namna ambayo wameelewa juu ya mashirika haya, sasa hivi wamekuwa wazi juu ya masuala yote ya watoto wa kike. Ninaomba sana jamii iendelee kuwaachia watoto wa kike ili waweze kusoma wakatimize malengo yao. Na anapoanza shule, jamii ihakikishe mtoto huyu anaanza shule na mpaka anamaliza.
Naitwa Mwalimu Salange Shadrack kutoka shule ya msingi Kambarage. Wito wangu kwa jamii, jamii ijitokeze sana kusomesha watoto wote, iwe wa kike iwe wa kiume, kwa sababu watoto wote ni sawa. Watoto hawa wanasaidia sana wanapopata elimu, kwa sababu ujinga unafutika. Wanaweza wakashawishi, wanaweza wakagombea hata uchaguzi, hata tukiangalia nafasi za juu ni kwa sababu wana uthubutu, kwa sababu wamepata elimu.
Kwa majina naitwa Jacqueline Godfrey Magoko, nasoma darasa la 7 shule ya msingi Kambarage. Naomba kuwashukuru shirika la Right to Play kwa kutuwezesha sisi wanafunzi kuweza kusoma. Tunaahidi shirika tutasoma vizuri pale wazazi watakapotupa ushirikiano wao na jamii kwa ujumla.